Baada ya mapumziko ya siku 30, wabunge watarejelea vikao vyao huku kikapu chao kikiwa na masuala chungu nzima yanayopaswa kutekelezwa kwa haraka. Wabunge wanapaswa kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2018-19, kujadili hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kupitisha sheria za fedha.
This session is going to be a very, very busy session. But the most important thing that we are going to deal with, starting tomorrow with the procedural motion I'm going to move, is the budget making process.
We are having these issues of handshake, handshake, cooperation and all that. But as NASA side, we cannot leave our responsibility of oversight.
Masuala mengine katika kapu la bunge la kitaifa ni pamoja na kubadilisha tarehe ya uchaguzi kutoka Agosti hadi Disemba, sheria ya thuluthi mbili ya jinsia moja na mswada kuhusu mapato ya mafuta.
We want enough money to go into housing. We want enough budget and money to go into affordable health care.
Hata hivyo, wabunge wanadai kuwa suala la ufisadi litatawala vikao vijavyo.
Mimi mwenyewe nitaomba spika leave ya bunge ili tuweze kuijadili swala la ufisadi ambayo imekithiri katika taifa.
Nataka tufanye amendments ya sheria zile ambao zinahusiana na mambo ya corruption, ndio tuweze kupigana na corruption kwa njia mzuri.
We have seen people being even arraigned in court, and we have seen so much money being lost. Media has highlighted, but we now want as parliament to also bring it up so that we look into the issue.
Tayari mpiga kura Bramwel Njururi amewasilisha ombi bungeni la kuitaka bunge kumng'atua mamlakani waziri wa mazingira Keriako Tobiko. Kulingana na ombi hilo, Tobiko anakabiliwa na tuhuma za utumizi mbaya wa mamlaka, utumizi mbaya wa ofisi alipokuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma na kushawishi ununuzi wa shamba la ekari 4,000 katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Huku bunge la kitaifa likitarajiwa kurejelea vikao vyake hapo kesho, wabunge wamesema kwamba wataendelea kushinikiza mabadiliko ya sheria za kupambana na ufisadi. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, majengo ya bunge.